Ili watu waweze kutoka tarehe 7 mwezi wa 7, cha kwanza tunachoenda kuchoma, tunachoma kwanza vituo vya polisi vyote, sawa? Tunachoma shule zote, sawa? Tunachoma vyuo vyote, sawa? Tunachoma majengo ya polisi yote. Tukishachoma tu majengo ya hizi zote, hizi mabarabara manini, tunabomoa kila kitu. Watu watatoka tu tarehe 7 mwezi wa 7 kwenda kuandamana.
We, hebu kwanza endelea kuangalia hii punda. Sikiliza hii punda vile inazungumza mpaka mwisho. Kuna kitu nataka kukuambia. Sikiliza tu hii punda.
Kwa sababu bila kufanya hivyo hamna mtu atakayetoka. Sawa? Tukichoma hivyo vitu vyote, tukachoma tukaharibu haribu majengo, sijui mahakama, sijui nini nini, watu watatoka kwa nguvu zote, kwa sababu watoto wao watakuwa waende shule. Ni swala ambalo lazima tulisimamie na tufanye hivyo. Watu waendelee kuhamasishana, eh? Kwa hiyo tukichoma hivyo vitu vyote, tukishachoma choma vitu vyote hivyo tukachoma, tayari wazazi na Watanzania wote, maandamano yatakuwepo ya tarehe 7 mwezi wa 7, tutakuwa tumeongeza chachu. Hatuwezi kuwa tunaongea tu vile watu tunatakiwa tuende tukaandamane, watu watoke tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo tukishachoma vitu vyote hivyo, tukachoma vitu vyote, lazima watu watatoka. Jamani, hivi nyie kwa akili yenu ya haraka haraka, kuna mtu atakayeweza kuchoma vitu, anaweza kuchoma sijui shule, vituo vya polisi, sijui hivi nini? Hamna mtu anayeweza kufanya hivyo. Huo ni mkwala, na hivyo ni vitisho, na hivyo ni vichochezi. Hamna mtu ambaye anaweza akaenda kuchoma shule sasa hivi, hayupo. Huyo mtaongea tu mtandao, mtapanga, yaani endeleeni kupanga sana, lakini nataka niwaambie nyinyi mnaoendelea kupanga kuharibu taifa hili, ipo siku mtafurahia, yaani tutawakamata kwa namna yoyote, mtakamatwa. Nyinyi mjifiche wapi, mjifanye, lakini naambia ipo siku tutawakamata tu. Tutawakamata tu, yaani hata iweje, tutawakamata tu wote.
Wapendwa, mmeshasikiliza vile hii punda inapepetuka tu maneno kutoka kwa midomo yake, na kama jeshi la polisi haliwezi likachukulia hatua punda kama hii, na nakuambia ukweli, hakuna haki kwenye taifa la Tanzania, na sidhani kama taifa la Tanzania na jeshi la Tanzania litachukulia punda hii hatua, kwa sababu siku zote nimekuwa nikiangalia video za hii punda tangu mwaka uliopita. Hii punda imelipwa na serikali ya Mama Samia, na ndio maana kila siku anapozungumza chochote kile ambacho anaweza akazungumza, kiwe kizuri kiwe kibaya, hawezi chukuliwa hatua na hutasikia kamwe kuwa sheria inamwandama. Imagine mwaka uliopita wakati kulikuwa na maandalizi ya tarehe 9, ni tarehe 9 ile ya Disemba. This man, hii punda sasa ilikuwa inazungumza hivyo mpaka ikaambia waandamanaji, jaribu utokee barabarani, utakufa, tutakuua. Huyu mtu analipwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na kazi yake ni kumake sure ameua wanaharakati. Aidha amewaua kwa kuwapiga, aidha amewaua kwa maneno, aidha amefanya wanaharakati waonekane wao ni watu wabaya, ni watu ambao wanaharibu amani, ni watu ambao wanazua taharuki katika nchi. Na ndio maana anazungumza vibaya, anatishia watu. Sasa hivi unasikia anasema shule sichomwe, sijui university sichomwe, secondary school sisomwe, sijui ma university, polisi sichomwe. Eti sasa hivyo ndivyo anahamasisha maandamano. Wacha nikwambie, huyu si mwanaharakati. Hiki ni kivuli tu cha Mama Samia. Huyu ni mwehu tu amewekwa huko apepetuke maneno vile anavyozungumza hivyo kuwaharibia wanaharakati jina. Na hiyo ni mbinu ya kumake sure wanaharakati wamedhibitiwa, yaani wale ambao wanahamasisha maandamano wamesimwa.
Lakini nilikuwa nawaomba kitu moja, wale Watanzania wenye akili kichwani, wale wenye tunaelewa ni nini ambacho kinaendelea na ni nini ambacho tukifanye na kwa muda gani. Wacha akili siwe kichwani, tusitishwe na vitisho za jeshi la polisi, tusitishwe na mambo kama ya huyu punda. Wacha tu tuyaangalie tu hivyo, tuyachukulie kama dua la kuku ambalo haliwezi likampata mwewe. Manake kile kitu ambacho tunaitaka ni ukombozi wa taifa letu la Tanzania. Kwanza, kama wewe ni Mtanganyika, hufai hata kidogo kusikiliza maneno mapofu kama ya huyu jamaa. Uanze kuogopa jeshi la polisi linapoanza kutoa vitisho, jeshi la polisi linapoanza kudhibiti wananchi. Hatuogopi, lazima tuitetee nchi yetu, wapende wasipende.
Ndugu zangu wote wa Tanzania, kwanza jamani, nimekuwa busy kwa TikTok nikihamasisha maandamano. Mkiona pia siku hizi siposti sana Instagram, nimekuwa upande wa TikTok, nipo pale TikTok nikihamasisha maandamano ya Sabasaba, ndio maana mnioni. Lakini leo nimeamua nitumie nafasi kwa haraka haraka tu kwa muda niweze kutuma clip hii ambayo pia itatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kwanza, Sabasaba imekaribia, Sabasaba imefika. Mwezi wa saba tarehe 7 ni maandamano makubwa nchini. Joto limewaka, joto limewaka CCM, yani joto ndani ya CCM joto limewaka, ndani ya polisi joto limewaka. Naona kwenye mitandao ya kijamii vitisho mbalimbali, kuna vitisho vinatolewa, vitisho vinatolewa vingi, lakini niseme kwamba tusiogope, hakuna tunachoogopa kwa sasa hivi. Cha kwanza, dunia nzima macho yapo Tanzania, dunia nzima. Ijapokuwa Russia na China huko kwa nchi za kidikteta, lakini Marekani, bunge la Ulaya, nchi zote za Europe, Ulaya zote ziko kwa upande wa Tanzania. Kwa hivyo tusiogope vijana, vijana tusiogope. Nishawafunza ujasiri, nishawafunza kutoogopa. Uoga ni dhambi, uoga ni umaskini, uoga ni dhambi. Hata Mungu hapendi uoga. Sabasaba tupo barabarani. Naona kwamba kuna vitisho. Sikizeni, natoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vyote vya usalama. Ani hivi, maana mnajiita nyinyi vyombo vya usalama lakini sio vyombo vya usalama. Ni hivi, tarehe 7 msifanye makosa mkayarudia tarehe 29, kwa sababu kwa sasa hivi hatuna mtu yoyote hapo ambaye yupo pamoja na sisi. Tunajua kwamba vyombo vya usalama pia na sisi, jeshi alipo na sisi. Tunaingia barabarani tukiwa tumejipanga. Yaani hatuji na bunduki, hatuji na mabomu, tunakuja kwa amani, lakini kwa njia hii mchague nyie. Yaani nyie mtakaochagua, nyinyi mtakaochagua, tumewapatia kuchagua, nyinyi ndio mtakaochagua. Either mchague amani au mchague vita. Unaelewa sijui? Sasa mkianza kuwapiga waandamanaji risasi, mama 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 mama, weya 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 weya. Yaani mkianza kuwapiga waandamanaji risasi, muanze kuwapiga waandamanaji risasi, nyie wauaji, muanze kuwapiga waandamanaji risasi, muanze kuwapiga waandamanaji viboko na bakora, mnaweka chini, mnawapiga. Weya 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 weya. Mtaanza kutukumbusha tarehe 29. Kwanza tunaingia barabarani tukiwa na maumivu makali. Yaani tunaingia barabarani tukiwa na maumivu makali ya tarehe 29. Hilo liko wazi. Kwa sababu tarehe 29 tulijua kwamba jeshi lipo pamoja na sisi, tukao wastaarabu, tukao wazuri, tukao watakatifu. Sawa? Hatukutaka tumdhuru polisi, hatukutaka kumdhuru mtu yoyote yule ambaye ni chombo cha usalama au ni askari. Lakini sasa hivi tunaingia kama mayatima. Yaani tunaingia tukiwa mayatima, hatuna rais, hatuna polisi, hatuna wanajeshi. Sasa nyinyi mchague mangapi? Mchague moja. Either mtuue wote ama tukikamata hata polisi mmoja. Tukikamata polisi mmoja kwenye mkono wetu, yaani atatumia kama mfano, kwa sababu tutakuwa tunampiga na machungu ya tarehe 29. Mkatua tarehe 29 tumekukamata. Yaani tutakuwa tunakukamata mra, tunakufanyia unyama mmoja ifanyiwa. Alafu hizo bunduki zenu tutavamia hata kama ni kituo, tutavamia kituo chochote kile cha polisi, tutachukua bunduki zote. Na tukipata hata bunduki 10 tu. Yaani mkianza kutushambulia, ndio maana nimesema hivi, mchague mangapi? Mchague amani au vita. Mchague kutulinda au kumlinda rais. Sawa? Tunaingia barabarani, uwezo tunao, nguvu tunazo na haki tunayo.